Mambo vipi mtazamaji wa Mfiku wa Digital TV, karibu sana kwenye Mbanga za Burudani, kona ya burudani, sehemu ambayo inakupatia taarifa zote za bana entertainment, infotainment, taarifa za burudani zenye ujazo wa data data kibao. So kisha kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuzipata update kama mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakifurahia taarifa za burudani kutoka hapa Unyamwezini. The Comic Chris Junior Official, bana, the most in favorite, bana, your bana variable the most presenter of the all time ambaye amekuwa akikupatia taarifa za burudani ambazo zimekuwa zikimake headline. So bana, ukitaja A-list wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa mwaka huu 2024 bana 2024 kutokea Tanzania, basi huwezi kumwacha mtoto kutokea pale Konde Gang anaitwa Chinga the Com Ibra TZ. So bana, amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwa mwaka huu 2024. Bana, ilikuwa ni December of course, ilikuwa ni December 9 of course, aidha kusema kwamba I'm not done, I'm not done bana 2024 hiyo bana. That's why aliweza kuachia ngoma nyingi sana ambapo alikuwa amekuwa akizifanya. By the way, Ibra safari yake ilianzia kwenye ngoma inaitwa Dharau ambayo alikuwa na Harmonize. Ngoma hiyo ilifanya poa sana baada ya kukaa kwa ukimya wa muda mrefu sana, almost bana kama miezi 6 hivi mwanetu alikuwa kimya, akaja kwenye ngoma inaitwa Dharau. Of course ngoma hiyo iliweza kufanyika na mpaka sasa almost ina views milioni 13 watazamaji kwenye mtandao wa YouTube. By the way, kuishia hapo, Ibra akaja kwenye ngoma inaitwa Mchuchu ambayo aliifanya ikiwa ni single kwa upande wake, lakini kukaa kuna mtafaruku na kuna mabishano ambayo amekuwa akiendelea, who is the best and the king of this generation kati ya Ibra na Dayo. Wakaja wakaachia ngoma inaitwa bana Nipo Single, moja ya track ambayo imekuwa imefanya poa sana kwa mwaka huu 2024 kwa upande wake Ibra TZ, lakini kwa upande wa Dayo moja ya ngoma ambayo imefanya poa sana kwa sababu Ibra amekuwa ni msanii mzuri, lakini amekuwa Dayo msanii ambaye anafanya poa sana. So comment yako ni nani ambaye ameweza kuua kwenye ile ngoma ya of course ngoma ya Nipo Single? Dondosha comment yako, nani ameua kwenye ile ngoma kati ya Ibra na bana na Dayo? Lakini Ibra kuishia hapo, akaja kuungana na Kontawa, wakaja kufanya ngoma inaitwa of course Tangazo, moja ya ngoma ambayo imefanya poa sana na imeshagusa views almost 1M kwenye mtandao wa YouTube kwenye upande wa video. So bana, unaweza kuona kama Ibra TZ amefanya poa sana. Chinga kutokea pale Umakondeni ni moja ya artist ambaye mwaka huu amefanya poa sana kutokana na zile ngoma ambazo amekuwa akiziachia. Lakini Ibra kuishia hapo, akaja tukamkuta tena kwenye ngoma inaitwa Tubariki ambayo alimpa shavu Billnass akampa shavu Whozu. Of course ilikuwa ni ngoma ya Ibra, lakini Whozu na Billnass wakawa wamependezwa na ile ngoma. Sasa akamcheki mtu zima Ibra na akamwambia bwana mdogo, of course tunataka tufanye hii verse kwenye hii ngoma. So bana Ibra akasema no, Ibra akasema Ibra yeye akasema isiwe case, akafuta zile verse akamruhusu Ibra, akamruhusu Billnass na Whozu uweze kuingiza verse kwenye ile ngoma. Ilikuwa poa sana, moja ya ngoma ambayo ilimpa shavu, ilimpa Ibra bana kuendelea kufungua mipaka zaidi. Lakini Ibra bana ameweza kufungua mipaka na kuweza kufanya vizuri zaidi maala baada ya kuweza kufanya ngoma na ngoma ya Wivu remix ambayo ni ya DJ Combat, lakini Ibra aliweza kufanya kwenye ile ngoma kama remix ambapo alikuwa DJ Combat akiwepo Baddest. Ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka huu kwa upande wake DJ Combat, lakini kwa upande wa Ibra alifanya ile verse na ilikuwa poa sana. Ni moja ya ngoma ambayo imeweza kupokelewa vizuri na mashabiki wa Bongo Flava kutokea Tanzania, lakini upande wa Singeli kwa sababu mziki ile type ni aina ya Singeli, sasa imeweza kufanya vizuri sana. Lakini Ibra ameweza kuonekana kwenye ngoma nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Kariakoo, alikuwepo Mausama, alikuwepo Jaiva, alikuwepo na mtu mzima anaitwa Jinako Wala Wala. Ibra aliweza kuhusika mle ndani kwenye ile EP ya Summer EP, ambapo kwenye ile track ambayo Ibra ilikuwepo aliweza kufanya poa sana na aliweza kuua kwa namna moja au nyingine, akafanya ngoma imekuwa imesimama sana. Lakini kwa upande wake mtu mwingine ambaye kwa ngoma nyingine ambayo ameweza kufanya Ibra of course ilikuwa ni na Vanilla, moja ya track ambayo inaitwa bana Hakunaga. Ni moja ya track ambayo imefanya poa sana, iliweza kumake a headline kwa sababu of course mara baada ya kuweza kutoka iliweza kusumbua sana na iliweza kugusa bana streams milioni 100 Kwenye mtandao wa kwenye ile platform ya Audiomack ikiwa na masaa 18 tu, ni kitu ambacho nadra sana kutokea kwenye game ya Bongo Flava hapa Tanzania. So ile ni ukiangalia Ibra na Vanilla ni vijana ambao wanatoka kwenye lebo tofauti. Ibra anatokea Konde Gang, lakini Kings nani Vanilla kwa upande wake anatokea katika mitaa ya King ambako iko chini ya mfalme anaitwa Alikiba, huku iko Harmonize. So vijana ambao waliamua kufanya collaboration pamoja na ngoma yao imekuwa poa sana, imekuwa kali kutokana na ufundi na uandishi ambao wanao vijana hawa, very talented guys. So bana, ni moja ya track ambayo inafanya poa sana. Kama bado hujaenda kuitazama, basi nenda zako YouTube, kimbia kwenye digital zote platform uweze kuitazama na kuweza kuisikiliza, kuweza ku streams, then utadondosha comment yako, nani ambaye ameweza kuua, nani ameweza kufunika kwenye ile ngoma. Lakini pia Ibra tumemwona kwenye ngoma inaitwa Kwani We Nani ambayo yupo na Meja Kunta, lakini yupo DJ Combat. Tunaweza kuona kwamba Ibra mwaka huu yeye amefanya poa sana, ameweza kufanya mziki bana kama bana ni shughuli yake zaidi, na hii imekuwa ikifanyiwa na wasanii wakubwa bana, wasanii zaidi kuweza kuona namna gani waweza kupush ngoma zao ziweze kufika mbali zaidi. Lakini Ibra TZ ameachia track yake ambayo inaitwa Nafunga Mwaka Huu, ni moja ya track ambayo ni original version ambayo imetoka kwa siku ya jana na inafanya poa sana. Video yake tayari inapatikana katika mtandao wa YouTube kwa sababu iweza kuachiwa usiku wa jana. So bana, ukitaja Ibra TZ kwa mwaka huu 2024, of course ameuwasha sana, amefanya poa sana. Na Ibra ambaye anatarajia kuachia bana Air Piano na inatarajia kutoka hivi karibuni kabla ya kufunga huu mwaka. So tuendelee kusubiri kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaenda kusubiriwa na mashabiki wa Bongo Flava kutoka kwa Ibra kutokana na the waiting ambao wamekuwa wakiwa nayo, wamemsubiria sana na waendelee kuwa na imani na msanii Ibra kwa sababu amekuwa akifanya vizuri sana kwa huu mwaka 2024. Amekuwa akifanya hit after hit kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo na kila siku ambayo inakuwa inaenda kwa sagodi. E bana, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi Wanyamwezi, hakikisha una subscribe ili kuweza kuungana na mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakifanya poa sana na sisi hapa Mfico Digital TV. Lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment kwa sababu unachukua ni comment so kina make a better future of tomorrow of us, kwa sababu unakuwa unatudirect na tupa namna zaidi ya kufanya kwenye kile kitu ambacho tunakuwa tunakiamini kila siku ambayo inakuwa ni toleo. So bana, kwa leo tunaweza tukaishia hapo, tukutane kwenye taarifa zingine za burudani ambazo zinazidi ku make headline kwa kila siku ya leo ambayo inakuwa ina make headline na kuwa inaitwa ina happen. So bana, mimi naitwa Chris JR all the way kutokea hapa Mfico Digital TV. Call me the one and only, the valuable and most presenter of the all time. Yo.